Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.
Naam, karibu sana katika kipindi cha mambo ya fedha. Ni siku nyingine tena nzuri ya Jumapili, ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe 29 mwaka 2018. Dakika 6 ndizo ambazo zimekwisha kuondoka tangu ilipotimia saa 8 kamili kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki, na leo hii tutakuwa tukizungumza masuala muhimu sana ambayo yanahusu maisha yetu ya kawaida kama ilivyo kawaida na Paul Mashauri, ambapo leo tutasimama na mada inayosema namna ya kukabiliana na vikwazo katika maisha yako.
Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.
Nafasi yako pia kushiriki kupitia 0762812406. Karibu sana Paul Mashauri.
Asante sana Eric Martin.
Habari ya Jumapili.
Safi kabisa.
Naona leo ni mambo ya tai na suti tu.
Kitu kimekolea kweli kweli. Tai nyekundu inaashiria nini hiyo?
Kabisa kabisa. Hii ni upendo.
Upendo eh?
Yes, sio Simba leo, ni upendo tu.
Hongera sana. Hongera sana. Basi upendo uende kwa wasikilizaji wote wa Times FM, kipindi Mambo ya Fedha, na shukran zikufikie wewe ambaye umetune Times FM wakati huu, na pengine uchukue nafasi hii kumkumbusha yule ambaye unampenda na yule ambaye unataka atoke pale alipo afike mahala pazuri zaidi, umwambie kipindi ni Mambo ya Fedha, Times FM. Paul Mashauri na Eric Martin wako studio tayari kuzungumzia namna gani basi una uwezo wa kukabiliana na vikwazo ili mambo yako ni katika biashara, katika maisha ya kazi, ujasiriamali, uwekezaji, ajira au chochote ambacho unakifanyia kazi kama ndoto yako kiweze kutimia.
Naam, asante sana. Huyo ni Paul Mashauri kwa uzuri kabisa. Mimi ni Eric Martin mpaka 10 kamili. Na leo hii tunasimama namna ya kukabiliana na vikwazo katika maisha. Ni swala muhimu sana ambalo Watanzania wengi sasa hivi wengine wakisema wanakumbana na vikwazo katika biashara, katika masuala ya kiuchumi na hata katika maeneo ya familia, lakini kuna vikwazo vya namna mbalimbali. Labda tuanze na kwanza namna ya kukabiliana na vikwazo kabla kuja kuangalia vitu ambavyo vipo sasa katika maeneo muhimu, hususan vikwazo vyenyewe. Namna ya kukabiliana na vikwazo katika maisha. Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo haswa katika maisha?
Cha kwanza Eric, ambacho ni muhimu tukafahamu ni kwamba unapozungumzia vikwazo unazungumzia kitu chochote kile ambacho kinaweza pengine kikasitisha, kikakatisha au kikachelewesha basi wewe kuweza kufikia malengo au matarajio ulionayo katika maisha. Inaweza ikawa ni katika maisha yako wewe kama mwanafunzi, katika masomo yako, inaweza ikawa ni katika kazi wewe kama umeajiriwa au unafanya kazi binafsi, inaweza ikawa ni katika ajira wewe kama unatengeneza ajira au umejiajiri, ni mjasiriamali, na pia inaweza ikawa ni katika maisha yako ya kawaida ya nyumbani, wewe una familia, una mke, una watoto. Naamini kabisa kwamba una malengo fulani kuweza kuyafikia kama familia. Lakini inapotokea kwamba unakwama kuweza kutimiza yale ambayo umepangilia uyatimize kwa muda fulani, basi tunasema umekumbana na vikwazo. Na vikwazo hivi si tu kwa mtu binafsi, lakini kuna vikwazo katika ngazi mbalimbali. Unazungumzia ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya taifa, ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo vikwazo vipo katika maisha. Hatuwezi tukavizuia vikwazo. Mara nyingi vikwazo vinaweza vikawa ndani ya uwezo wetu au nje ya uwezo wetu. Lakini jambo la msingi, unawezaje basi wewe na uwezo uliopewa na Mungu kuweza kukabiliana na vikwazo ili yale ambayo unategemea kuyatimiza yaweze kutimiza. Na Eric, tukiongea mahali hapa, ningependa kwa msikilizaji yeyote wa Mambo ya Fedha na Times FM hapo alipo aweze basi angalau kuandika ujumbe mfupi kutuambia hapo alipo alikuwa anafanya jambo fulani. Haijalishi wewe ni nani, lakini ulikuwa unafanya jambo ambalo ungetegemea basi lingeweza kufanikiwa na kukuletea manufaa fulani, lakini umekwama. Umekwama wapi? Umekwama kwenye mtaji, umekwama kwenye ubunifu, umekwama kwa sababu watu hawajakuunga mkono, umekwama kwa sababu mazingira ya kisheria, mazingira ya kisera pengine yamekuwa yakigandamiza au yakisitisha ile kasi ambayo ulikuwa ukiichukua, au labda misimu tu ambayo unaipitia, au majira ya nchi. Inaweza kawa labda ni mvua zimekwama, unashindwa kulima, inaweza kawa labda miundombinu, umekwama wapi? Njoo basi tuweze kujadiliana kwa pamoja na kufunguana fikra na kuonyeshana njia mbadala ili uweze kutoka pale ulipo uweze kufika mahala pengine.
Naam, asante sana Paul Mashauri, lakini kikubwa zaidi msikilizaji ni kwamba unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Facebook wa Times FM TZ ambapo utaweza kushiriki pamoja nasi juu ya namna ya kukabiliana na vikwazo katika maisha. Labda tuanze moja kwa moja Paul Mashauri, kuna vikwazo vya nafsi. Vikwazo hivi ni vya namna gani?
Unapozungumzia nafsi, Eric, unazungumzia kile ambacho kiko ndani yako na kuna kufanya uwe na uwezo wa kufanya maamuzi au uchaguzi. Unajua sisi binadamu kuna kitu kinaitwa will. Tumepewa wakati tumeumbwa, tumepewa uwezo wa kuamua nini ambacho tunadhani ni kitu mwafaka kwetu kufanya na nini ambacho tunadhani si kitu mwafaka kwa sisi kuweza kufanya. Sasa uwezo huo wa utashi uko ndani yako, na mara zote utashi ndio ambao unakupa wewe hamasa ya kuamini ya kwamba jambo hili ni jema na jambo hili linawezekana. Na mara nyingine utagundua Eric, hata sisi kwenye maisha yetu ya kawaida tunapotaka kufikia malengo yetu, kwa mfano labda unataka kuanzisha biashara au unataka kwenda kusoma masters au unataka kugombea uongozi, inawezekana katika level ya kitaifa au katika level ya kimataifa. Mara nyingi unakuwa kuna sauti zinatoka ndani yako ambazo zinakuwa zikikinzana. Mara nyingi unahisi unaona kama vile sauti inakwambia endelea mbele, songa mbele, au unaweza ukafanikiwa, mbona fulani alikuwa kama wewe lakini akafanya jambo hili na akafanikiwa. Lakini kuna sauti nyingine inakuwa inakwambia, nafikiri Eric labda unakurupuka hapa. Kwa nini usisubiri kwanza? Kwanza wewe huna elimu ya kutosha. Kwanza huna pesa, angalia familia ambayo umetoka. Kwa hiyo kuna sauti ambazo zinashindana. Kwa hiyo nafsi yako inaweza ikatengeneza vikwazo vya wewe kushindwa kufikia mafanikio katika maisha yako, sababu sauti hizi zinakuaminisha kwamba hautaweza kufanikiwa. Kwa kitaalamu tunaita ni elibis. Kwa mfano, kuna watu wengine anaweza akashindwa kuanzisha mradi kwa sababu anahisi pengine ametoka kwenye familia ya kawaida sana, na anaanza kujiuliza maswali, anasema mimi ningekuwa nimezaliwa labda na tajiri, ningekuwa ni mtoto wa Bakhresa, nisingekuwa hapa nilipo. Au mwingine anasema bana, mimi ningekuwa nimesoma mpaka chuo kikuu, nisingekuwa hapa nilipo. Au mwingine anasema unajua kwa sababu tu nafanya kazi kwenye redio hii, lakini ningekuwa kwenye redio nyingine, mimi ningekuwa maarufu bwana. Kwa hiyo binadamu sisi tuna katabia kakujiuliza maswali na kujijibu sisi wenyewe, kwa sababu imani zetu zinakuwa ziko haba. Tumekuwa tumejazwa hofu na tunaangalia vile vitu ambavyo hatuna na kuona kama ndio misingi ambayo tungekuwa hatuna changamoto hizo basi tungeweza kufanikiwa katika maisha yetu. Kwa hiyo unaposhindwa kuchukua hatua kuelekea katika kufanyia kazi ndoto yako, ina maana kikwazo sio mtu mwingine, kikwazo ni wewe mwenyewe, ni mtu mwenyewe binafsi.
Okay.
Na mara nyingi inakuwa ni hofu, na pengine ili uweze kushinda hofu lazima utambue kwamba sauti hii ya pili ambayo inakuaminisha kwamba uwezi ni sauti tu ambayo inakupa wewe hofu na inakujengea mazingira ya kutokuchukua hatua moja mbele. Hakuna mtu katika maisha, Eric, ambaye alianza kwa kuwa na mazingira mazuri ili aweze kufanikiwa.
Okay.
Na uzoefu wangu umeonyesha kwamba siku zote mwanzo huwa ni mgumu. Na hata sisi wakati tunaanza kipindi cha mambo ya fedha, kama nakumbuka Eric Martin, hatukuwa na wasikilizaji wengi, tulikuwa hatujajipanga vizuri kwamba labda una mada za kutosha, hatukuwa tukirekodi katika kamera, hatukuwa tukipromote kupitia mitandao ya kijamii, lakini tulikuwa tukiamini kabisa kwamba itafika kipindi tutapata wasikilizaji, watauliza maswali, tutaweza kupata ratiba na mwelekeo wa kipindi. Na mpaka hapa tumefika leo hii, wakati mwingine nazungumza na watu ambao sikutegemea kama wanasikiliza mambo ya fedha. Wengine ni mawaziri, wengine ni wachumi, wengine ni maprofesa wa chuo kikuu. Inamaanisha kabisa kwamba siku zote inawezekana sauti kana kuambia kwamba haiwezekani Paul kuanzisha kipindi kuhusu pesa, utazungumzia vitu gani? Huwezi kuona kwamba mtaishiwa mada, lakini mpaka tumefika hapa ni uthibitisho kabisa kwamba ni lazima uishinde hofu, lazima usikilize nafsi ya pili ambayo inakuambia kwamba inawezekana.
Naam, Paul, katika maisha ya kawaida tunatambua kwamba kuna wakati ambapo mtu anazungumza kwamba mimi nataka nifanye jambo fulani, lakini nafsi yake inamzuia, na asilimia kubwa ya watu huwa wanakubaliana na nafsi bila kukubaliana na kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Yamkini tunazungumza na watu wa namna hiyo, nini ambacho wanatakiwa wakifanye ili kukabiliana na nafsi ambazo zinazungumza juu yao?
Unajua kwa nini nafsi mara nyingine inakuwa inakataa na kufikiri kwamba hautaweza kufanikiwa? Ni kwa sababu ya kitu tunakiita mtazamo au attitude.
Okay.
Mtazamo katika maisha ndio kila kitu, kwa sababu mtazamo wako unaweza ukawa ni hasi au ukawa ni chanya. Kwa mtazamo ni kama vile unavyotumia miwani ya kuangalia. Unajua kuna kitu kinaitwa lens. Sasa kazi ya lens mara nyingi ni kukusaidia wewe kuweza kuona kwa ufasaha zaidi.
Na kuna zile lenzi ambazo zinakufanya uone mbali, hasa zile ambazo zinakaa kwenye darubini, na kuna zile lenzi ambazo zinakusaidia uone karibu.
Mm.
Kwa wale ambao wana tatizo la macho, huwa wanasema long sightedness pamoja na short sightedness.
Yes.
Sasa mtazamo huu unajengwa, na mtazamo unajengwa kwa vitu vingi. Kwa mfano, mtu ambaye katika maisha yake amepitia matatizo mengi sana na ikafika kipindi ambacho ameshindwa kabisa kufanikiwa kwa sababu ya matatizo aliyokumbana nayo kwenye maisha yake, anaweza akatumia uzoefu ule kujenga mtazamo fulani kuhusu maisha. Kwa hiyo siku zote anakuwa akubaliana, anakuwa anaamini kabisa ya kwamba mimi bwana ni kama vile mimi nina mkosi, mimi ni sio kama wengine, na matatizo, mambo yangu hayaendi, na wengine nafika mpaka wanaanza kuamini kwamba wamerogwa. Kwa hiyo tayari uzoefu wake umejenga mtazamo. Lakini kuna watu ambao siku zote unakuta wanajitahidi kupambana mpaka wanafikia mafanikio kwa kile ambacho wanakifanya. Unakumbuka kipindi kile wakati wa Alex Ferguson, Manchester haikuwa na wachezaji bora kuliko timu nyingine, lakini ilikuwa inashinda sana. Na kitu ambacho Ferguson alifanikiwa kuwajengea wachezaji wa Manchester United ulikuwa ni mtazamo kwamba wao ni kikosi cha ushindi. Kama unakumbuka kipindi kile Peter Schmeichel, Gary Neville, Philip Neville, Roy Keane walikuwa wakishinda sana. Kwa hiyo walijenga mtazamo ule. Kwa hiyo unapokuwa na mtazamo kwamba mimi ninaweza, unapotizama maisha yako na kujaribu kuchukulia yale matokeo ambayo uliyapata yakawa ni chanya, ukayachukua yale kama ndio mfano, kama ndio msingi wako, unakuwa na mtazamo chanya. Lakini ukiwa unajitazama kwenye maisha yako kuangalia tu mabaya, yale ambayo ulishindwa, pale ambapo kufanikiwa, pale ambapo uligombezwa, pale ambapo ulichekwa, unaanza kuamini kwamba wewe kweli umeshindwa. Na ndio maana kuna watu katika maisha ambao wamefanikiwa, katika maana ya kwamba ukilinganisha na wengine wamefika mbali sana, lakini bado wanaamini kama hawajafika mbali kwa sababu ya mtazamo. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anashindwa kusikiliza sauti ambayo inamwambia unaweza, anasikiliza sauti ambayo inamwambia hauwezi, ni kwa sababu ya aina ya mtazamo ambao ameutengeneza kwenye maisha yake.
Mm.
Ina maana lazima ubadilishe mtazamo, na kubadilisha mtazamo inaanza na unaruhusu kitu gani kiingie katika kichwa chako.
Okay. Ndio.
Unaruhusu nani akuongeleshe maneno ya kukutia moyo. Ukiwa unaongeleshwa maneno ambayo yanakukatisha tamaa, yanakudhalilisha, yanakushusha, yanakuchukulia kama wewe ni mtu mdogo, inafika kipindi ile imani inaanza kuingia kwenye kichwa chako. Unaanza kuamini kwamba wewe ni mtu mdogo, wewe ni mtu ambaye huwezi kufanya jambo la maana. Kwa hiyo kikubwa hapa Eric Martin ni kujaribu kubadilisha mtazamo, kuwa na mtazamo ambao ni chanya, mtazamo ambao utakufanya uwe na nguvu ya kujisikiliza nafsi yako na kuamini kwamba unaweza.
Mm. Naam, asante sana. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma pia tulishia kuzungumzia makundi ya watu. Kati ya makundi manne tunazungumzia kina sanguine na makundi mengine. Lakini katika haya makundi pia wapo watu wa namna hii kutokana na makundi yao. Yamkini mtu mwingine nafsi yake ikawa ni ya kugomagoma tu, akitaka kufanya jambo fulani inashindikana. Inawezekana pia ikawa inatokana na makundi ya watu kwamba mimi nipo katika kundi fulani na ndio maana ninakubaliana haswa na nadharia fulani.
Ni kweli kuna aina tofauti za watu, na nilitoa mfano siku moja hapa nikazungumzia kuhusu introvert na extroverts.
Yes.
Na kwa wale ambao wamesoma sayansi ya jamii au madaktari, kuna watu ambao wao mara nyingi sio watu wa kutoka na kujaribu vitu, sio watu wa kukomaa au kuwa aggressive kuhakikisha kile ambacho wanakiamini kinatokea. Ni watu wa kujaribu kuangalia okay, hii ina mantiki kweli, kujaribu kufikiria hivi ni kwa nini basi mimi nifanye jambo hili. Hawa ni watu ambao ni introverts. Ni watu ambao wanapenda kutafakari na kufanya analysis mpaka washawishiwe kabisa kwamba ile jambo litakwenda, ndipo hapo ambapo wanaamua kuweka miguu yao pamoja na moyo wao ili kuweza kufikia hatua ile. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Na kuna watu ambao wao ni outgoing extroverts, ambao siku zote wao wanapenda kujaribu, wanapenda kukaa karibu na watu wengi, wanapenda kujifunza vitu vipya, wanapenda kuchukua risk, au kwa lugha nyingine wanapenda kujaribu.
Mm.
Na mara nyingi ni watu ambao wanaweza wakawa labda ni wauzaji wazuri, wakawa ni wajasiriamali wazuri na kadhalika. Lakini inapokuja swala la kujaribu kupambana na vikwazo na vikwazo vya nafsi, mtu yote yule pamoja na kwamba anaweza kama amezaliwa ni introvert au ni extrovert, bado ana uwezo wa kujenga mtazamo tofauti. Na una uwezo wa kujenga mtazamo tofauti kwanza kwa mazingira yaliyokuzunguka.
Mm.
Iwapo utakaa na watu ambao ni wa aina tofauti, wanaweza wakakubadilisha. Nitatoa mfano mmoja mzuri tu. Kwa mfano Eric Martin, hebu pata picha ya sisi binadamu. Unajua, nikuulize swali labda. Kwa nini wewe Eric unaongea kama ambavyo unaongea hivi ulivyo kama binadamu?
Ndio.
Ni kwa sababu umekaa na wanadamu.
Lakini wangekuchukua leo Eric Martin wakakuweka labda na masokwe mtu, ungekuwa wu wu wu, ungekuwa unaongea kama mnyama.
Yes. Kaniweka na wanyama. Ningekuwa naongea kisokosoko.
Ni kwa sababu siku zote binadamu anajifunza, tunaita kwa association, anajifunza kwa kuangalia wengine wanafanya nini. Ni hata mtoto mdogo, ukimchukua mtoto ambaye anajifunza kutambaa, labda ukampeleka kwa watu ambao hawawezi kutembea, mwisho wa siku yule mtoto hatatembea, atadhani kwamba jinsi ya kuweza kuishi basi lazima utambae au kutambaa ndio style. Ina maana hata mtu yule ambaye nafsi yake siku zote inakuwa haijaribu, ukimweka katikati ya watu ambao wana ujasiri, watu ambao wanataka kufanya vitu vikubwa, watu ambao wana uwezo wa kuona vikwazo kama ni sehemu tu ya mapito, huyu mtu anaanza kujenga ujasiri taratibu. Ndio maana ni muhimu sana Eric kuangalia unakaa katika mazingira yapi, kwa sababu unachokiona mara nyingi, unachokisikia, unachokishika ndicho ambacho kinaingia katika akili yako na kuaminisha kwamba hata wewe unaweza ukafanya vile.
Okay. Okay.
Hata wanyama, yani ukimchukua kwa mfano kuku huyu, kuku ambaye tunamjua, ukampeleka labda katikati ya tai, baada ya muda yule kuku ataanza kuamini kwamba naye ni tai. Lakini ukimchukua kuku kama kuku alafu ukamweka na kuku wenzake, siku zote ataamini kwamba hawezi kupaa. Lakini ukimchukua kuku ukamweka na ndege ambaye anapaa, itafika kipindi anaamini kwamba na yeye anaweza akapaa.
Akapaa.
Kwa hiyo mtazamo mara nyingi unajengwa na mazingira ambayo yamekuzunguka.
Naam.
Uwe umezaliwa ni introvert au umezaliwa ni extrovert.
Naam, asante sana. Huyu ni Paul Mashauri na una nafasi pia kushiriki pamoja nasi kupitia 0762 812406. Labda tuangalie sasa vikwazo vya kimazingira vikoje haswa ambavyo binadamu anakabiliana navyo katika maisha ya kawaida.
Kuna vikwazo vya mazingira viko vingi sana Eric. Kwa mfano, kuna watu ambao wamezaliwa hawana uwezo wa kufanya vitu fulani fulani, na mara nyingine inaweza ikawa ni matokeo ya jinsi walivyozaliwa, na mara nyingine inaweza ikawa labda ni baada ya kuzaliwa wakawa na changamoto hizo. Kwa mfano, kuna mtu ambaye labda hana uwezo wa kutembea, kuna mtu ambaye hana uwezo wa kuona, hana uwezo wa kusikia, na athari hizi zinaweza zikamfanya akahisi pengine aweze akafanya jambo lingine kubwa katika maisha kama watu wengine, kwa sababu kuna vitu ambavyo amenyimwa. Tunakutana na ombaomba kwa mfano barabarani, mara nyingi unakuta ana changamoto ya kutokuona, tunaita ni is blind. Au wakati mwingine unakutana na mtu ambaye ana changamoto za kutembea, ni kiwete, yuko barabarani anaomba. Mazingira yale ambayo yanamfanya asiwe na uwezo kama watu wengine yanaweza kumshawishi ndani yake ya kwamba basi anatakiwa aombe, hawezi kufanya kitu kingine chochote kile. Ni mazingira haya ambayo yamemzunguka huyu mtu. Kwa hiyo kikwazo hicho kinaweza kikawa ni kikwazo iwapo wewe mtazamo wako utaamini kwamba kile ni kikwazo. Lakini katika maisha tumegundua kwamba kuna watu ambao wana changamoto za aina hiyo, wana changamoto, hawawezi kuona, hawawezi kusikia, wakati mwingine hawana miguu, hawana mikono, lakini kwenye maisha yao wameweza kufanya vitu ambavyo mpaka leo hii wameingia katika rekodi za dunia. Unazungumzia Guinness Book of Records.
Yes.
Sasa mifano hii ituaminishe ya kwamba kweli hakuna mtu ambaye hana vikwazo. Kikwazo chako kinaweza ikawa ni kwamba hujasoma. Kikwazo chako kinaweza ikawa labda ni mwili wako, kwamba hakuna vitu ambavyo hauna. Lakini iwapo mtazamo wako utakuwa ukiamini ya kwamba vikwazo hivi haviwezi kuzuia wewe kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako, ina maana haviwezi vikakuzuia ukafikia malengo yako. Nitakupa mfano mwingine wa mtu ambaye wote tunamfahamu na mtu huyu haoni, Stevie Wonder. Stevie Wonder hawezi kuona.
Yes.
Kwa muda mrefu sana toka yuko mtoto alinyimwa fursa ya kuweza kuona, macho yake ni mabovu, ni kipofu. Lakini Stevie Wonder katika maisha yake amekuwa ni mmoja kati ya Waafrika weusi nchini Marekani ambao wameweza kutengeneza mziki na kutengeneza pesa nyingi sana, hata kuliko wale ambao wanaweza kuona.
Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.